Habari yako mwanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Siku ya jana Zari aliweza kuposti video ambayo Zari alikuwa akiwachana wanawake ambao hawana kazi. Kazi yao ni kupita mitandaoni na kufuatilia maisha ya mastaa. Sasa Zari akawa anadai kwamba mastaa ambao nyie mnawafuatilia na kuona labda mnaendana nao na kuona labda wana maisha mazuri, mngependa kuwa kama wao, hawawaoneshi shida zao, wao wanawaonesha tu pati za raha zao, lakini maisha mengine hawawaoneshi. Zari akasema kwamba kumbukeni hao mastaa wana watoto wanasomesha, wana bili wanatakiwa kulipa, wana vitu vingi, ni wagonjwa, mama zao, baba zao, wazazi wao huko wanaumwa, wanatakiwa wapeleke pesa, lakini sometimes hawana. Ila wewe uko hapo unataka kuwa kama hao mastaa. Akasema unakuta mwingine anaogopa ni star lakini hana hela hata ya kununua usafiri wake ama hata kupanda private, huu usafiri private kama Uber na Bolt, anatakiwa apande usafiri wa umma lakini anaogopa kwa kuona watu watamsemaje, watu ataaibika na vitu kama hivyo. Kwa akasema wewe usizani kwamba mastaa ni matajiri kama ambavyo unawaona wakiwa kwenye mahoteli, wakiwa kwenye nini. Hizo ni vitu ambavyo wanataka mashabiki zao waone, lakini nyuma ya pazia hata wao pia wana shida vile vile. Kwa hivyo akasema unakuta mwanamke hana kazi, kazi yake ni kufuatilia watu, kufuatilia mastaa, kufuatilia maisha. Oh, hii nguo nimeipenda, ameenda hoteli fulani, hata mimi natamani kuwa kama Zari, sijui na ngozi yake sijui nini nzuri, na mimi nataka mafuta kama yake. Hivyo amewachana kweli kweli wadada kama hao. Sasa nadhani tumsikilize hapo, alafu nikusomee maoni ya watu.
Good morning, beautiful. Now say it back. Don't be shy. So, sister, the only thing you have in your life right now is these MBs, right? You just woke up to scroll, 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 right? Right? Come on now. You can do better. Guys, I'm going to keep telling you there's a whole lot of online jobs. I don't know what it is that you can do. If you feel like I'm so jobless, I don't know what to do. There's just put in online jobs I can do from the comfort of my home. But you're just out here scrolling to see who visited the best restaurants, who was in the club, who was on vacation, who's posting all these love posts and showing you the good times, and they're not showing you the bad times. And you hear, oh, this is so nice, oh, this is so perfect, I wish I had their lives. No, you don't want to have their lives, because we don't show you the bad things, we don't show you the bad times, we don't show you when we're broke, we don't show you when we're suffering. We only show you the good things, and you're out here thinking, oh, she's got it together. Behind the scenes, we're suffering. Behind the scenes, we have some bills that are not paid. Behind the scenes, my child is probably being chased out of St. Albans because I still owe money on school fees. Listen, stop waking up just to see what people are living, what they are doing with their lives. One thing for sure, they are living their lives. What are you doing? Scrolling, scrolling. Oh my God, did she just wear that dress? Oh, I don't like it. Oh my God, did she do this? Go get you an online job. And I'm talking to the people that don't have jobs. Or if you're looking for a side hustle, which you can do during your free time. There is online jobs. But you're out here looking at me. I'm looking at you. I'm looking back at you. And guess what? I'm going to dress up. I woke up so beautiful. Look at me. My skin is skinning. I woke up so beautiful. And I'm about to start my day. I've got a lot here. But you know what? At least I have something to do with my life. I have something to do with my fucking life. So get up, sister. Get up. I'm going to wake you. Get up. Get up. Go get you a job. Online job. If you're the type that like, I don't want to work, but I cannot get into public transport. You're so broke, you can't even use public transport to go anywhere.
Setting standards that you have not reached yet. Sister, sister. Okay, I hear you. You don't want to use public transport. You don't want to be seen in public transport. It's okay. Get you an online job. Google online jobs in the comfort of my own home. Just my 2 cents, nothing much. I love you back.
Huyu akaja akasema beautiful speech from a boss lady. Good morning gorgeous. Huyu anasema thank you Zari Boss Lady for this. Huyu akaja akasema kwamba teeth is a teething white. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zari Boss Lady your lips are lipping. Huyu akaja akasema unfortunately online jobs kwamba sio zote ziko real. Nimejaribu sana so many, lakini bila kuwa na mafanikio yoyote ule. Huyu akaja akasema kwamba I wish hii iwafikie wadada wote wapambanaji ambao wanahitaji kuwa na side jobs. Huyu akaja akasema kwamba you can do better with your English Mrs., kwamba you can do better with your English Mrs. Huyu akaja akasema kwamba very true. Huyu akaja akasema send the link. So watu wanaomba link ambayo hizo online job wanaweza wakapata. Huyu akaja akasema I like your job. Huyu akaja akasema that is true mama. Huyu akaja akasema the online job comment, kwamba the online job comment, oh my god. Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli nakupenda sana Zari kwa jinsi ambavyo unajitoa kuwachamba lakini pia kuwasaidia wasokuwa na kazi makapuku. Huyu akaja akasema beautiful queen and boss lady. Huyu akaja akasema kwamba good morning madam brand ambassador. Anasema nasemaje huyu? Anasema the woman of every man's dream. I love you so much Banji Binji. Huyu akaja akasema kwamba thank you for the advice, my favorite of all times. I love you so much Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema making the internet more sensible one post at a time. Huyu akaja akasema great message babies, but Zari Boss Lady, half those jobs are scams unfortunately, laugh out loudly. Sin, anasema nonsense. Anasema I better solve my problems with Taylor Swift. Akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu akaja akasema mention one. So watu wanamuomba pia ataje hiyo online job ambayo watu wanaweza wakafanya na ikawaingizia kipato.